E bwana, kumekuwa na trend kubwa sana sasa hivi kwa wasanii wa gospel kuingia kwenye muziki wa kidunia, namaanisha muziki wa kama huku kwetu ni Bongo Flava. Sasa kuna wasanii kutoka Kenya wako wengi sana ambao wametoka kwenye muziki huu wa gospel na kuingia kwenye Bongo Flava. Tunaamini kwamba Size 8 ni moja kati ya wasanii ambao walikuwa wanafanya vizuri sana kutoka Kenya na ameingia sasa hivi kwenye gospel anafanya vizuri. Sasa msanii mwingine Jimmy Gait naye ameingia kwenye trend hii hapa ya wasanii wa gospel kuingia kwenye muziki wa kidunia. Sasa tumsikilize mwenyewe hapa, alipiga story na Nelson Munema na ameelezea mengi zaidi kuhusiana na issue hii hapa. Tumsikilize.
Swali nyeti hilo. Siwezi nikaliongelelea kwa sababu mimi mwenyewe binafsi siwezi toka kwa gospel niingie upande mwingine. For me niko kwa line ya gospel na nitakaa hapo kwa sababu I believe in my path, na kuna umuhimu ya kuamini yale ambayo unafanya, na mimi naamini gospel music ni vile tu na package in a way that inaweza cross over anywhere, inaweza cheza kwa klabu, inaweza cheza kwa kanisa, inaweza cheza anywhere, lakini the message is consistent and my message is about hope. Napatia watu hope kwa life, hope kwa life even after this life.
Basi sawa, umemsikia mwenyewe Jimmy Gait akielezea kuhusiana na issue hii hapa, na kukumbusha usisahau kusubscribe ili kuweza kupata info mbalimbali na exclusive interview za kijanja ndani ya Nelson Munema. Mimi ni Ebi the One.